Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa ambayo tumeipokea muda si mrefu sana kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na zaidi wanaonesha kuitikia wito, kusalimu amri na hata kujibu kile walichotakiwa kukifanya na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, wajieleze kwa nini hawajafanya uchaguzi wa viongozi ndani ya chama mpaka kufikia sasa. Ilikuwa mwisho ni tarehe 7 saa 9 mchana. Sasa leo ni tarehe 8. CHADEMA nao wanatoa taarifa mpya kwa umma kwa kile walichokifanya. Katika taarifa yao walioituma kwa vyombo vya habari, nasi Gilly Bonny Online TV tukaipata, inaeleza taarifa kwa vyombo vya habari na umma na kusomea kama walivyoandika. Taarifa inatolewa kwa vyombo vya habari na umma kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimewasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa barua yenye maelezo kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama unaoendelea katika ngazi mbalimbali nchini, ambapo hitimisho lake litakuwa ni uchaguzi ngazi ya taifa utakaofanyika Disemba mwaka huu. Barua hiyo yenye kumbukumbu namba hizo hizo ikiwa na kichwa cha habari yahusu uchaguzi wa viongozi wa kitaifa yenye kurasa 13 na viambatanisho 7 imewasilishwa, wenyewe wameituma leo lakini wanasema imewasilishwa leo Jumatatu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa jijini Dodoma, na ofisi hiyo imethibitisha kupokea barua hiyo kwa kusaini kijitabu cha kupokelea barua, yani dispatch, saa 2 na dakika 13 asubuhi. Wow. Kumbe wao waliwasilisha Jumatatu ya jana, ilikuwa deadline ni saa 9 mchana. Kwa hivyo wao wamewasilisha saa 2 na dakika 13 asubuhi na ikasainiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba bana, barua tushaipokea hii. Kwa hiyo wangechelewa ingefika saa 9 mambo yangekuwa mengine. Kwa hiyo wamewahi tuseme ile yale maelekezo ile barua. Viambatanisho 7 vilivyowasilishwa pamoja na barua hiyo ni pamoja na sehemu ya muhtasari na orodha ya Viambatanisho 7 vilivyowasilishwa pamoja na barua hiyo ni pamoja na sehemu ya muhtasari wa orodha ya mahudhurio yenye saini za wajumbe kwa kikao cha tarehe 27 na 28 Julai 2019 kama msajili wa vyama vya siasa alivyohitaji kupitia barua yake ya tarehe 1 Oktoba 2019 yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ikiwa na kichwa cha habari kinachosomeka yahusu uchaguzi wa viongozi wa chama chenu, ambayo katika aya ya pili ilisema kwanza, unatakiwa kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa kumbukumbu za kikao cha kamati kuu ulichoeleza kuwa kilifanyika tarehe 27 na 28 Julai 2019 na nakala ya orodha ya wajumbe wa kikao hicho yenye saini ya kila mjumbe aliyehudhuria ili tuthibitishe kama kweli kikao hicho kilifanyika. Katika barua hiyo, CHADEMA kimesisitiza namna ambavyo kinaendesha shughuli zake kwa kuzingatia misingi ya taratibu za kisheria za nchi, katiba ya chama ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2016 na kanuni za uendeshaji wa chama, ambapo kwa muktadha wa barua hiyo ya msajili wa vyama vya siasa hususani kuhusu swala la uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, CHADEMA kimeeleza kuwa unaendelea na utahitimishwa Disemba 19 2000, Disemba 2019 kama ilivyoazimiwa na kamati kuu ya chama kwa kutumia ibara ya katiba ya 6 ya 3 ya 3 a inavyosema. Tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama inaweza kurekebishwa kwa kusogezwa mbele kwa muda usiozidi mwaka mmoja toka mwisho wa uhalali wa uongozi uliopo. Mamlaka ya kufanya marekebisho ya hayo yameachwa kwa kamati kuu. Mamlaka ya kufanya marekebisho haya yameachwa kwa kamati kuu. Barua hiyo imeeleza sababu mbili ambazo kamati kuu ililazimika kuzingatia kutumia mamlaka yake ya kikatiba kufanya uamuzi huo, ambazo ni kwanza, vikao vya ndani vya uchaguzi vya ndani vya chama kuingiliwa na kuzuiliwa na jeshi la polisi. Pili, kufanya marekebisho ya katiba na chama kukidhi matakwa ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa nchini. Kwa kuzingatia kuwa CHADEMA ni taasisi ya kisiasa ya umma ambao una haki ya kupata taarifa muhimu, hususani taarifa yao, ili kuweza kufuatilia kwa kina kinachoendelea, kwa kuwa pia swala hili lilivuta hisia za vyombo vya habari, wanachama na umma wa Tanzania wapenda demokrasia na mabadiliko. CHADEMA kimeamua kuweka wazi barua hiyo ya tarehe 5 Oktoba yenye kumbukumbu namba zilizotajwa hapo juu. Imetolewa tarehe 7 kumbe Oktoba 2019 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya CHADEMA. Bwana, hiyo ndo taarifa kutoka CHADEMA wakijibu taarifa ya barua ambayo aliandikiwa na msajili wa vyama vya siasa. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa ya CHADEMA? Lakini pili, nataka nikupe ile taarifa sasa ambayo imetoka kwa msajili wa vyama vya siasa ili uunganishe na uweze kufahamu nini ambacho CHADEMA walitakiwa kufanya na nini ambacho amejibu. Hii hapa ni taarifa sasa ya barua. Hii ni barua ambayo CHADEMA waliandikiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kusainiwa na Sisti Nyahoza, ambaye aliweza kuwaeleza CHADEMA. Sisti Nyahoza kwanza huyu ni kaimu nadhani msajili wa vyama vya siasa. Unaona, akawaeleza CHADEMA nini ambacho anataka kufanya. Kwa hivyo nakusomea pia hii ya msajili wa vyama vya siasa kama ilivyoandikwa. Karibu. Itakumbukwa kunako tarehe 1 Oktoba 2019 kuna barua ambayo ilianza kuonekana ikitoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikienda kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, sanduku la posta hiyo hiyo Dar es Salaam, yahusu uchaguzi wa viongozi wa chama chenu, na kusomea kama ilivyoandikwa. Naomba urejee barua zako zenye kumbukumbu namba hizo hizo ya tarehe 11 Septemba 2019 na yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo tarehe 16 Septemba 2019 zinazohusu swala tajwa hapo juu. Baada ya kusoma maelezo yako yaliyopo katika barua yako tajwa hapo juu, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inapenda kukufahamisha yafuatayo. Kwanza, unatakiwa kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa kumbukumbu za kikao cha kamati kuu ulichoeleza kuwa kilifanyika tarehe 27 na 28 Julai 2019 na nakala ya orodha ya wajumbe wa kikao hicho yenye saini ya kila mjumbe aliyehudhuria ili kuthibitisha kama kweli kikao hicho kilifanyika. Pia napenda kukukumbusha kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 4 ibara ya 5 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, mojawapo ya jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kufuatilia chaguzi za ndani ya chama cha siasa ili kuhakikisha zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa katika kanuni, katiba na kanuni za chama husika. Aidha, katika barua zako tajwa hapo juu umekiri kuwa muda wa uongozi wa viongozi wa CHADEMA uliopo sasa ulikwisha tarehe 14 Septemba 2019. Ukaeleza kuwa kwa mujibu wa ibara ya 6 ya 6 na 3 ya katiba ya chama chenu, kikao cha kamati kuu ya CHADEMA cha tarehe 27 na 28 Julai 2019 kimesogeza mbele uchaguzi mpaka tarehe 31 Disemba 2019, ikiwa ndiyo msimamo mkuu wa utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatilia shaka ukweli wa sababu za kusogeza mbele uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa chama chenu ulizoeleza katika barua tajwa hapo juu. Endapo sababu hizo ni za kweli, sasa katika kipindi hicho nilichosema mbele ya uchaguzi, mtafanyaje kukamilisha uchaguzi za viongozi ndani ya chama chenu? Aidha, katika barua zako tajwa hapo juu haujaeleza wala kuambatanisha ushahidi wa kuthibitisha sababu ulizoeleza. Vile vile haujaeleza na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hatujawahi kusikia wala hata hatuna taarifa kuwa CHADEMA mlishawahi kuwasilisha malalamiko kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusu madai yenu ya kukataliwa na jeshi la polisi kufanya vikao vya ndani vya uchaguzi. Kifungu cha 43 ibara ndogo ya 6 cha sheria ya jeshi la polisi sura ya 322 kinaeleza kuwa malalamiko ya kukataliwa na jeshi la polisi kufanya mkutano au kikao yawasilishwe kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatumia fursa hii kukiasa chama chenu cha CHADEMA kuheshimu sheria za nchi, hususan sheria za vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu katika management ya chama, kwani kifungu cha 9 na ibara ndogo ya pili e cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinasisitiza kuwa chama cha siasa ni lazima kifanye uchaguzi wa viongozi kwa kipindi maalum na kwa njia ya kidemokrasia. Vile vile ibara ya 6 ya 3 na ya pili a ya sheria yenu inaeleza bayana kuwa kila kiongozi wa CHADEMA atakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Ibara ya 7, 7, 9 na 7, 7, 10 zinaeleza kuwa mkutano mkuu wa CHADEMA utafanyika kila baada ya miaka 5 na mojawapo ya jukumu lake ni kuchagua viongozi wa kitaifa Wa chama. Kanuni za 7, 6 na 10A ya kanuni za chama chenu zinasema kuwa kiongozi yote wa CHADEMA atakuwa ameshindwa kutekeleza wajibu wake ikiwa ameshindwa kuitisha vikao vya kikatiba kwenye ngazi husika. Kitendo cha chama chenu kusogeza mbele uchaguzi wa viongozi wa kitaifa bila kuwa na sababu ya msingi na ushahidi sababu husika, hata kama ni za msingi, ni kukiuka sheria ya vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu. Hivyo CHADEMA mnapaswa kuwasilisha maelezo kwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa nini msichukuliwe hatua za kisheria kukiuka sheria ya vyama vya siasa, kanuni na katiba zenu? Maelezo yote yawasilishwe ofisi ya msajili wa vyama vya siasa sio zaidi ya siku ya tarehe 7 Oktoba 2019 saa 9:30 mchana. Wako katika ujenzi wa taifa. Huyo saini ndio hii hapa, anaitwa Sisti Elo Nyahoza. Huyu ni kaimu msajili wa vyama vya siasa, ndiye ambaye ametandika barua hii kwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wajamani, leo tarehe ngapi kwani? Leo tarehe ngapi kwani? Tukumbuke, tujikumbushe. Leo tarehe 8, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa jana ndio iwe tamati ya wao kuwasilisha. Katika taarifa ijayo tutaendelea kufuatilia Online TV. Hakikisha una subscribe, una like, na kisha una comment, unabofya na ile kengele ya notification. Usisahau pia Gilly Bonny Online TV app iko kwenye Play Store, kwa hivyo unaweza pale ukaenda kwa download ukapata taarifa kama hizi na nyinginezo mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.